Huu mwendelezo wa taarifa zetu za kimichezo. Naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandolo na tupo na mchungaji wa Yanga kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kipo mbele yetu hasa kwenye michezo. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana mdogo?
Mimi nipo vizuri, upo vizuri?
Niko vizuri, Mungu anasaidia.
Sawa mchungaji, tuelekee kunako michezo. Jana KMC kupitia kwa afisa habari wake alizungumza na vyombo vya habari, kauli ambazo kwa upande wa Young Africans wamezitafsiri kama kauli tata. Kupitia kwenye peji ya Ali Shaban Kamwe anasema ya kwamba KMC, afisa habari wake anasema ya kwamba leo atapigiwa simu na viongozi wa Simba kumshukuru kwa maana atawarudisha Simba kwenye mbio za ubingwa, yani kwa maana leo atawapa ushindani mkubwa Yanga. Kwa kauli hii Ali Shaban Kamwe ameitafsiri tofauti na kusema ya kwamba hutowasikia wachambuzi wowote wakizungumzia kuhusu hili kwamba KMC wapo kwa ajili ya kutimiza malengo ya Simba msimu huu. Kwako wewe mchungaji, unalielezeaje hili swala?
Ni swala la ovyo, ni swala halifai, ni swala linatakiwa kukemewa. Kwa sababu hizi timu zote ziko kwenye kutafuta kitu kimoja. Kwa nini useme kwamba wewe unaenda kumfurahisha mtu mwingine? Unaenda kumtafutia manufaa mtu mwingine? Maana yake ni kwamba wewe huyahitaji hayo manufaa. Kama huyahitaji hayo manufaa, umeingia kwenye mashindano hayo kutafuta nini? Na kama ndo hivyo, hiyo nayo sio kupanga matokeo. Sasa ikitokea kwamba Yanga amemshinda goli nyingi na yeye nia yake ilikuwa ni kumnufaisha Simba, hapo nafikiri kutatokea nini? Maana yake ni kwamba wanaweza hata kutuumizia wachezaji wetu ili mechi zinazokuja zingine za mbele tusiweze kufanya vizuri, kwa sababu wao uwezo wa kutufunga KMC hawana. Kama huyo wanayetaka kumfurahisha amefunga goli mbili na zote zikarudi na akapigiwa mpira mwingi, wao wana mpira gani kumshinda yule ambaye wanataka kumfurahisha? Kwa hiyo haya ni mambo ya hovyo tu, na kama ndo ingekuwa amesema timu nyingine kwa ajili ya kusema kwamba tunaenda kumfunga Simba ili Yanga awe bingwa, maneno yangekuwa mengi kuliko ilivyo kawaida. Lakini kwa sababu timu pendwa na timu yao ambayo inawapa ugali wamesema hivyo, wanaona ni kawaida tu. Huoni mtu kulikemea hilo, huoni mtu kusema kama huu ni upangwaji wa matokeo, huoni mtu kulivalia njuga. Lakini kama angesema labda timu ya Fountain Gate kwamba tunaenda kumfunga Simba ili Yanga awe bingwa, ungesikia kelele zingeanza usiku huo huo. Lakini sasa hivi inaonekana ni kitu cha kawaida kwa sababu wameguswa kwenye nia zao wanazotaka. Mimi nikwambie bro, hakuna mtu anayetaka Yanga achukue tena ubingwa huu mara tano mfululizo. Si mashabiki wao, si wachambuzi wao wanaowapa bahasha. Kila mtu anataka Yanga ipoteze tu. Hata hizi goli kurudishwa hizi mbili, ndo maana mambo mengi yameibuka. Oh, nyumba nyeupe, sijui nini, wamefanyaje. Kama zingebaki goli zile zile mbili, wala usingeiona nyumba nyeupe, wala usingeona nyumba ya sijui ya watu wameenda kuvalia wapi, kwa sababu kile kimeibua yote kwa sababu ya zile goli mbili kurudi. Kama Yanga angepigwa tatu bure bila, hakuna ambaye angeliongelea lile. Sasa hili tu ndo linaonyesha utofauti huo, kwamba mtu anatamka waziwazi kwamba tunaenda kuitafutia Simba ubingwa, tunaenda kuitafutia furaha Simba. Ina maana wakikutana wao na Simba na wanatakiwa Yanga ashinde na Simba ashinde ili mmoja apate ubingwa. Nani atashinda katika hizo timu? Kwa maelezo hayo, si moja kwa moja watamwachia Simba. Sasa kwa nini Yanga akifunga goli nyingi inakuwa kanunua, hawa wakitafutiwa pointi hakuna mtu anayesema? Ni mambo ya hovyo kabisa. Hatuna watu wachambuzi wa mpira na wanaongelea mpira, wanaongelea mapenzi na timu zao tu. Ndio maana mpira wetu unakuwa unaenda ovyo ovyo tu. Si viongozi wa TFF wako ovyo, si wachambuzi wako ovyo, yani kila mtu yuko ovyo ovyo tu, na hakuna mchambuzi nchi hii. Kuna watu wanatetea matumbo yao tu. Yeah.
Ali Shaban Kamwe akuishia hapo. Alizungumza siku ambayo mlikuwa alipitisha ile video au clip fupi ya Allan Okello, kile ambacho alikifanya kwenye dabi. Siku ile alizungumza mambo mengi na mengine yakiwa na tija kabisa. Akazungumza kwamba dabi inabeba taswira ya nchi, lakini inafanyika hivi inavyokuwa kwa maslahi ya watu binafsi. Yaani kuna watu wako nje ya hili, lakini dabi imebeba taswira kubwa, haikupaswa kuwa hivyo ilivyo. Kwa upande wako mchungaji, unaona kweli haikupaswa kuwa hivyo ilivyo?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, bwana mdogo huyu Ali Kamwe watu wanamchukulia poa. Katika wachambuzi ambao walikuwa juu sana katika kuchambua mpira ni Ali Kamwe kabla ya kuwa msemaji wa Young Africans. Na wachambuzi wa kweli ni wale wanaochambua mpira unachezwa, sio wewe umetoka kule umeamka kitandani kwako unaenda studio unaenda kuchambua mpira hata mechi yenyewe hukuiona. Sana utaleta umbea tu.
Lakini yule kijana alikuwa na uchambua mpira ambao baada ya dakika 45 anauangalia, anaelezea madhaifu yake. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye anaujua mpira kweli kweli. Mimi nasema Ally Kamwe hayo anayoyasema yote, kwa upande wangu mimi namfuatilia sana. Kuna kipindi anateleza kama binadamu, lakini asilimia kubwa mara nyingi anasema mpira wenyewe ulivyo. Sasa mfano kama hilo la kupeleka uwanja Isamuhyo, na uwanja wenyewe tope kweli tunaona, lakini mpira haudundi, haufanyaje, lakini wanalazimisha mechi ichezwe. Kulikuwa kuna uharaka gani wa kucheza katika hali kama ile? Lakini ukisema utaonekana wao wanakimbia, wanafanyaje? Kwa sababu wao walikuwa wanajua Yanga akienda pale hatacheza mpira wake kutokana na ule uwanja. Haya, okay, tuangalie ile mechi. Ni nani ambaye alikuwa ameujaza uwanja? Kwa sababu wao walikuwa ni wenyeji, ndio watu wa kutoa ukataji wa tiketi. Wamechelewesha makusudi, watu hawajui tiketi zinapatikana wapi, kumbe wao wanakatiana kinyemera. Sasa hiyo nayo sio hujuma. Hilo mbona alipaswi kukemewa? Kwa hiyo mimi ninachosema, sisi Young Africans tunatafutiwa kila namna ili tusiweze kupata ubingwa, lakini kwa kudra za Mungu, kwa neema za Mungu, sisi ubingwa tutapata. Na angalia hata marefari wanaowaleta kutoka nje, ni kama wanawaleta na maelekezo, kwa sababu kwanza anawaagiza nani? Na kama wanawaagiza TFF, TFF hana mahusiano mazuri na Yanga. TFF akileta waamuzi lazima atapenyeza tu maneno yake. Angalia offside zilizokuwa zinapulizwa, si bora hata wakina mkono, bora hata wakina nani wale wa kwetu. Offside si offside, lakini mtu ananyosha na mtu amemlipia nauli. Angalia ile penalty ya nani yule Dupe, ile ya mwisho. Wanasema hata kuna penalty nani alisukumwa. Ingewekwa na huku ingewekwa, tungejua kweli hao marefari professional wametoka kuja kusimamia mpira. Lakini huku kaacha, huku kaacha, ana balance. Sasa sisi tunaangalia zile penalty tutajuaje kama sio maelekezo? Kwa hiyo mimi ninachosema, hakuna haja hata ya kuagiza marefari kutoka nje. Kwanza tunawanyima riziki marefari wetu wa hapa nao kujitangaza. Watapata wapi sasa uzoefu wa kwetu akulitwa hata kuchezesha mechi zingine za AFCON au za kuqualify kombe la dunia, kama amekuwa waoni kwenye mechi kubwa ambazo zinatizamwa na dunia nzima. Haya wanaowaleta wanakuja wana matatizo yale yale, wakati mwingine kushinda hata hapa ya hapa. We mechi ile umeiona zile zilikuwa offside zile. Lakini kwa sababu watu wamesha haribu na wameondoka, hata hiyo faini atapigwa nani sasa? Hata kufungiwa, hata masaa 72 watamchambuaje refa kwenye mechi ile? Kwa ni mambo ya hovyo tu yanafanyika, lakini ya hovyo zaidi yanaangaliwa Yanga akifanya ndio yanatafasiriwa kuwa ni ya hovyo zaidi. Lakini kuna ya hovyo yanafanyika kuliko hata anayoyafanya Yanga.
Kauli ya afisa habari Ali Shaban Kamwe, afisa habari mkubwa kabisa kutoka kwenye klabu kubwa hapa Tanzania yenye taswira kubwa, akisema ya kwamba dabi irudi kwenye mikono ya bodi ya ligi, inakuwa inaleta tafsiri gani?
Mimi nilivyomuelewa ni kwamba dabi irudi kwenye mikono ya bodi ya ligi kwa maana mbili. Wapange viwanja, wapange viingilio, wapange na namna strategy nzima ya kusimamia ule mchezo wenyewe. Ni kama wanavyofanya FA. Maana FA ile sio mechi ya timu, sio ya Yanga, sio ya Simba. Kwa hiyo kila kitu wana generate wao. Kwa hiyo maana yake Ally Kamwe kusema hivyo ni kuwarudishia wao hiyo mechi moja tu, hizo mbili, ya Yanga ya kwanza na ya Simba ya kwanza. Mfano kama angekuwa bodi ya ligi wasingepeleka Isamuhyo, ingekuwa bodi ya ligi wasingekubali kucheza mechi kwenye uwanja kama ule, lakini wanakubali mashinikizo ya mwenye timu, mwenye mechi, kwa sababu yeye ndo wakimkatalia wanakuwa wamekiuka kanuni, kwa sababu wamempa loophole ya kuendesha kila kitu. Atafute ambulance yeye, atafute uwanja yeye, apange siku ya tiketi, apange viingilio. Kwa hiyo vitu vile ndio vinawakwamisha wao kupanga mechi ile. Lakini kama ingekuwa iko bodi ya ligi, haya madudu yasingefanyika. Tunaita ni madudu yale. Unapeleka mechi dabi kubwa kama ile, umeleta waamuzi wa nje, wanakimbia, viatu vinazama ndani, na ndio dabi. Sasa utasema kuna uendelezaji wa mpira pale? Kwa hiyo haya anayoyasema Ally Kamwe, mimi nakubaliana naye kwa 100%, kwa sababu sio Ally Kamwe tu, sisi watu wa mpira watoka zamani, tatizo kama lile lilikuwa likitokea, zinaitwa timu zote mbili, zinalijadili, wanafikia mwafaka, basi mpira unaendelea. Lakini sio kama hii kwamba hawa wameamua lazima iwe, ndio mpira tunavyoua.
Tumalizie kwa hili mchungaji, leo Young Africans ana mchezo dhidi ya KMC FC pale kwenye uwanja wa KMC Complex. Matarajio yako ni nini ama nini ambacho unakitazamia kwa siku ya leo?
Kwanza matarajio yangu makubwa kabisa, tumfurahishe huyu bwana, maana tukimfurahisha yeye, kuifurahisha Simba, maana yeye tunamfurahisha yeye, alafu naye anakumba anaenda kuwafurahisha watu wengine. Kwanza sisi tunasema atatufunga huyo bwana KMC, akishatufunga si atakuwa amefurahi, amefurahi yeye na watu wake.
Lakini sasa tunampa dakika 10 tu za kufurahi. Asipofurahi tutamkaraisha sisi, kwa sababu Yanga haijawahi kufanywa kampeni na Yanga ikaanguka. Yanga ni wazoefu wa kampeni, imeshachukua makombe Afrika Mashariki na Kati, nje ya nchi. Nje ya nchi. Hakuna timu hapa Tanzania iliyoleta kombe la Afrika Mashariki kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, ni Yanga peke yake. Kwa hiyo unafikiri kula wafanywi figisu? Sasa tunamwambia huyo chukuchuku sijui kavukavu, namwambia huyo haijui Yanga na ni mtoto mdogo sana. Yanga imeshapitia madhira makubwa kuliko hayo yote anayoyasema. Kama hawa wanaosema hawafurahishe, mbona yeye hawakumfurahisha kutufunga sisi? Yeye si alikuwemo mla anataka afurahi Yanga kufungwa? Si alifurahi dakika 15 tu, si dakika 17 goli lilikuwa limerudi. Kwa hiyo yeye kama anasema hivyo kuwafurahisha Simba, kwanza wangemfurahisha yeye, na sisi tunamwambia furaha yake leo haitatokea, na hao wanawategemea kuwafurahi wote watanuna kwa pamoja, watapigiana simu za kulaumiana, sio kupongezana tena.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana bwana.